Licha ya asilimia kubwa ya Watanzania kutegemea kilimo kuendesha maisha yao, wakulima wengi hawajafikiwa na elimu ya kilimo bora. Badala yake, taaluma hiyo imebaki vichwani mwa wataalamu ambao hawajaonyesha uwezo wa kuifanya sekta hiyo kuvutia uwekezaji na kuwaletea wananchi mabadiliko katika maisha yao. Jimmy Mengele.
Baadhi ya washiriki wa maonyesho ya Nane Nane ya kanda ya mashariki mkoani Morogoro kutoka vyuo vikuu wamependekeza yawepo maboresho makubwa ya kukifanya kilimo kuwa sekta rafiki kwa wasomi ili utekelezaji wake uwe wa vitendo badala ya nadharia. Luitiko Mwakikuti ni afisa uhusiano wa chuo kikuu Teofila Kisanji kampasi ya Dar es Salaam. Anasema hali hiyo itawawezesha wasomi wanapohitimu kuona umuhimu wa kilimo, huku mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro MSJ Agustino Nongwe yeye akipendekeza wanahabari kujifunza masuala yanayohusu kilimo ili waweze kuripoti kwa weledi habari za kilimo.
Sisi ni chuo kikuu, lakini tumeona tujihusishe pamoja na wakulima kwa sababu tumeona kuna impact kubwa sana hasa kwenye masomo ambayo tunasoma sasa hivi pamoja na wakulima wanachokifanya. Tuna masomo ya biashara, tuna masomo ya entrepreneurship, haya ujasiriamali kama ambavyo nimeyasema. Wakulima wakiyapata kwa ustadi, wakulima au watoto wa wakulima wakiyapata kwa ustadi, nadhani kutatokea maendeleo makubwa sana.
Kilimo ndo habari ambayo inatajwa kwa sasa na eneo ambalo liko hapa ni la kilimo. Tunataka tuwaelekeze watu wanaopita kwamba mwandishi wa habari anawezaje kufanya kazi ukiachana na hizi ambazo umezizoea tukafanya ya kilimo, lakini tunawezaje kumfanya mtu sasa aitamani hii habari ya kilimo.
Katika hatua nyingine, wakulima katika wilaya Mvomero wameanza kunufaika na mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya kilimo, masoko, uongezaji thamani mazao na huduma za kifedha vijijini kupitia uhifadhi wa taasisi ya MIVARF katika kuimarisha kilimo cha kisasa kitakachosaidia jamii kujikwamua kiuchumi na kupata nafuu ya kuendesha maisha na familia zao.
Lengo kubwa la programu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba zile kaya ambazo zina kipato kidogo basi angalau wanaweza kuongeza kipato chao na kuweza kuinua hali zao za kiuchumi na kimaisha.